Nimemsikia. Sisi ni watu ambao tunafuatiliana, nimemsikia. Lakini kitu alichokiongea ni kutaka kuleta uchonganishi. Umeelewa? Unajua utani wa Simba na Yanga ndio unaopelekea hizi timu kufanya nini? Kujijenga. Wewe unaweza ukauchukulia utani sawa katika negative sense. Umeelewa? Ukawa unabomoa. Lakini utani wa Simba na Yanga duniani kote wanautamani sana. Especially bara la Afrika. Sawa, kuna baadhi ya nchi wanautamani utani wetu kwa sababu utani wetu ndio unaopelekea hivi vilabu kufanya vizuri. Mimi wote I'm sure kitendo cha Yanga na Simba, sawa, yani Tanzania kupeleka timu mbili robo finali imepelekewa na chagizo tunazochagizana kati ya Simba na nini na Yanga. Yaani ushindani wa kubezana wa Simba na Yanga ndio uliopelekea mpaka hizi timu mbili zote zimefanya vizuri mashindano ya kimataifa. Hata kufuzu, sawa, wote kuelekea makundi, kuingia makundi. Yanga amefuzu ana misimu mingapi? Tangu 98 ndo mara mwisho Yanga kufanya nini? Kwenda makundi. Lakini ile anavyochekwa na Simba kila siku, Simba akaenda mara 5 mfululizo, akawa anamcheka Yanga. Yanga ndio alopelekea akajikaza mpaka ikapelekea amefanya nini? Ana yeye akafuzu, akaingia makundi. Robo finali Simba amecheza robo finali 5. Sasa ndio ilompelekea Yanga na hizi tambo za GB64 kwa kusema kwamba Yanga kama itaenda robo finali basi mimi nitahamia Yanga. Hawana uwezo wa kwenda robo finali. Ndio ilopelekea mpaka wachezaji wao wakajikaza na uongozi wao ukajikaza, ikapelekea mpaka wakaenda nini hatua ya robo nini? Robo finali, mechi na Belouizdad. Na nilikuwepo uwanjani kuwaonyesha kwamba sina ugomvi na nani? Na Yanga. Na nilichokiongea nimekuja kukishuhudia leo. Nilienda na nilikuwa nao na mshangaa Godi. Nilikuwa naye. Umeelewa bwana? Tulikuwa nao wote tumekaa. Kwani ile mechi mimi ya kwangu? Kwa nini nilienda? Kwenda kutia hamasa kwamba Yanga nao wanatakiwa wajikaze, wafuzu kwenda robo finali. Na hakuna kundi lililokuwa gumu kama kundi la Yanga. Na scenario walioitumia Yanga kufuzu kwenda robo finali ni mechi moja tu. Ni mechi na Belouizdad. Umeelewa? Lakini wachezaji wao walionyeshwa klipu tulizokuwa tunaongea, wakaambiwa kabisa, jamani, tunaambiwa hatuwezi kwenda robo finali. Kama tutaenda robo finali kuna mashabiki wa Simba watahamia Yanga. Waonyesheni sasa kwamba nyinyi kina nani. Klipu ile ilitumika na mpaka leo wanaiplay kwenye nini? Kwenye radio pendwa za michezo. Umeelewa?
Kwa maana hiyo kwamba wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wametagetiwa kuhamia kule.
Yaani mimi nilikuwa ni chachu kubwa sana ya timu ya Yanga kwenda robo finali, ni mimi GB64. Baada ya kusema hamna uwezo na kama mtaenda robo finali basi mimi nitahamia nini? Nitahamia Yanga. Ile clip waliitumia, mashabiki wao wakajitokeza kwa wingi. Hata hii siku ya mwananchi kujaa, baada ya mimi kuwabeza watu wa Yanga, kwa nini hamtaki kwenda viwanjani? Angalia tiketi za Simba zishakuwa sold out. Sina wao wakaanza kuzigombania tiketi zao mpaka na wao zikawa sold out. Wakaujaza uwanja. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye nini? Kwenye mpira. Umeelewa? Lakini wewe ukileta chuki, bado unakuwa ufanye nini? Yaani hauleti mantiki katika mpira wa nini? Mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania unajengwa na Simba na Yanga. Na hizi chagizo kusemana ndizo zinazopelekea timu kufanya nini? Kufanya vizuri. Sasa wewe unapenda uiseme Simba tu. Ukisema wewe tayari wewe unakuja juu. Wewe utakuwa sio mtu wa mpira. Na mimi sishangai, unajua watu wengi waliotoka mikoani mikoani huko hawajui nini maana ya neno dabi. Watu tulioishi Dar es Salaam tunajua maana ya dabi. Mfano sisi watu wa wilaya ya Ilala. Wilaya ya Ilala kuna dabi, ilikuwa dabi ya Simba, ilikuwa dabi ya Ashanti na Bomu. Umeelewa? Gerezani ilikuwa Ndanda na nani? Ndanda na timu ya Gerezani. Hapa huyu mitaa hii ya Shauri Moyo hapa kulikuwa na Manyema na nani? Na vijana. Zote hizo dabi. Umeelewa? Ukienda maeneo ya Buguruni unakuta wale Black Six. Umeelewa bwana? Na Tel Aviv. Umeelewa? Ukienda Ukonga huo unawakuta nani? Kulikuwa na timu hapa Karakata. Walikuwa dabi yao wanacheza na Airwing, timu ya jeshi pale Airwing, wakikutana hao vinaumana. Umeelewa? Ukienda tena wapi? Mitaa ya Feri Kigamboni huko unawakuta nani? Unawakuta nani wale machizi boti wa beach boys. Umeelewa? Kwa hiyo kulikuwa na dabi nyingi. Ukienda Temeke unakuta Tandika Market na Temeke Market Tel Aviv, ambayo hii saa Mbagala Market imekuja mpaka ikabadilishwa ikawa nini? Ikawa African Lion.
Zote hizo zilikuwa dabi. Kama umezaliwa Dar es Salaam, huwezi ukashangaa maswala nini? Maswala ya dabi. Ukienda Kinondoni ulikuwa unawakuta Abajalo na Msasani Market. Hizo zote zilikuwa dabi, zinapigwa kama unavyoona Simba na Yanga. Kwa hiyo ukiishi katika maisha hayo kwenye mpira, hata siku moja huwezi ukagombana na mtu wa Yanga au mtu wa Simba. Tumeshazoea maisha ya dabi. Sasa hawa waliotoka mikoani, huyu Godi katoka Moshi. Huyu hajakulia, hajazaliwa Dar, hajakulia Dar. Huyu amezaliwa Moshi, amekulia Moshi. Kwa hiyo maisha ya mpira wa dabi hayajui. Yeye anajua dabi ni uadui, hapana. Mtu wa Simba ataiongelea mabaya Yanga na mtu wa Yanga ataiongelea mabaya Simba. Ndio maisha ya mpira wa Simba na Yanga. Kwa hiyo anatakiwa ajifunze maisha ya mpira wa dabi. Lakini swala aliloliongea, kwanza mimi sikuitaja Yanga, nimesema kuna klabu moja. Spidi yake the way wanavyocheza kipindi cha kwanza na cha pili. Kwanza nimeipa sifa hiyo timu. Yaani inacheza dakika 90 bila kuchoka. Au wanatumia madawa? Nimeuliza. Yeye tayari yeye kaitaja Yanga, yeye sasa ndo anahitaja timu yake. Mimi sijahitaja Yanga. Ukichukua hata ile clip hamna ushahidi kwamba mimi nimeitaja nini, nimeitaja Yanga. Sijahitaja Yanga mle ndani. Umeelewa?
Unahisi kwa nini labda amefikiria kwamba ulizungumzia Yanga?
Na ukiangalia uhalisia tunachokizungumza ni sahihi. Mimi nimewapa sifa. Kipindi cha kwanza wanakosa matokeo, kipindi cha pili wanakuja mara mbili ya kile kipindi cha kwanza. Ndio tuna mashaka. Hiyo timu hiyo tuna mashaka nayo. Sasa yeye amekuja amehitaji Yanga, mimi sikuhitaji Yanga kwenye klipu zangu. Huko polisi atawapeleka wazazi wake, sio mimi. Mimi naongea vitu kwa kinga. Yaani naweka self defense. Ananiita mimi sina akili. Sasa mimi mbona kanitukana, kaniambia sina akili nzuri. Nikamshtaki mechi hizi. Si ningeweza kumfungulia mimi mashtaka. Lakini mimi kwa sababu najua yeye ni mtu wa Yanga, mimi mtu wa Simba, yule mtani wangu. Mimi nachukulia fair tu masuala ya mpira. Swali nilichukua akanipeleka kwenye mechi yao. Nimechukulia ni mechi ya nini? Ya dabi. Mechi ya nini? Ni utani wa Simba na Yanga. Nimeenda, nimewashangilia, nimewasupport na wakapata matokeo kweli, wakaenda robo finali. Nikajua mwenyewe nakuja najiteteaje kwenye mitandao. Nimejitetea, si ameisha, nimehamia Yanga. Juzi kati hapa si nilisema mimi kama Chama hatoenda, akienda Yanga mimi nitahamia Azam. Nilienda Azam kwa sababu mimi najua nikishataka kuongea kitu huwa kwanza natengeneza self defense. Yaani najua kwamba nikishakiongea hivi, isipokuwa mimi nitaongeaje? Mimi sio kama shetani wao. Shetani kashaika hadi ngapi?
Jana nataka kukata na kwenye wembe kule.
Kasema akatwe viganja vya mikono, akate sijui kichwa cha Zakari yake, alikatwa. Akatwe kichwa, alikatwa. Mechi ya juzi hapa Simba sijui akiifunga sijui nani hapa, kasema kaongea mambo mengi tu. Lakini watu wanachukulia ni utani wa Simba na Yanga. Sasa yeye asitokwe na mapovu, asitafute kiki kupitia nani? Kupitia jina langu. Na swala kunisaidia kutoa polisi, mimi sijatolewa polisi na mtu wa Yanga wala mtu wa Simba. Hakuna mtu yoyote alionitoa. Polisi walinihifadhi kwa sababu ya usalama wangu kutokana na nilichokiongea. Na niliongea kwa hasira. Haiwezekani Yanga atufunge sisi goli 5-5 mara mbili, haiwezekani. Umeelewa? Na kama itatokea hivyo, niliongea vile kwa kutokana na nini na kuinusuru timu yangu. Na nilinusuru swali tu, zilitoka goli 8 walizokuwa wanazungumza, wakaja wakatufunga goli 2-1. Lakini sababu ni GB ndo niliokoa. Wachezaji walijituma, kama walitumika kweli, walifanya nini? Lakini masuala ya udhamini kwani si hapo? Kuna timu 6 zimezaminiwa na GSM. Coast kazaminiwa na nani? Namungo kazaminiwa na nani? Tabora kazaminiwa na nani? Singida Black Star kazaminiwa na nani? Ukija Pamba kazaminiwa na nani? Mashujaa nao kazaminiwa na nani? Sasa wewe unakataa hili kwani vitu viko wazi? Na kweli hizi timu zishawahi kupata matokeo kwako? Kwa Yanga. Tabora anashindwa kupata matokeo na Yanga. Hebu angalia mechi ambazo yule nani wa huyu Singida Black Star, kama ni mechi ya mtoano, mashindano ya FA na ligi ni sawa. Kule kwenye ligi si wanapigwa chuma 5. Walivyokuja kwenye FA si moja bila goli mpaka mtu anatolewa Kagoma yule anatoka, alokuwa anamkaba Aziz Ki ndo Aziz Ki anakuja anafunga kigoli kimoja. Azam, kwani Azam tangu waingie udhamini wa miaka 10 na Yanga walishawahi kupata matokeo na Yanga zaidi ya juzi tu hapo. Goli 2-1 ile, na baada ya kukasirika kuchukuliwa Dube wao ndo akakasirika akaamua acheze mpira. Lakini tangu aingie mkataba wa miaka 10, huu mwaka wa 4, Azam hajawahi kupata matokeo na nani? Na Yanga washacheza mechi 10. Azam kashinda mechi moja. Coast mara ya mwisho anaifunga Yanga 2-1. Walivyoingia udhamini msimu uliofuata na GSM, alishawahi kupata matokeo na Yanga? Kulikuwa na timu inayosumbua Yanga zaidi ya Coast.
Namungo kulikuwa na timu inayosumbua Yanga zaidi ya Namungo. Tangu udhamini uingie pale Namungo kashawahi kuifunga Yanga. Tunazungumza vitu viko wazi. Kwa yeye asije kutafuta kiki kupitia mimi. Wanafeli sasa hivi kwenye mitandao. Hawajui kuizungumzia. Mimi ningekuwa ndo niko Yanga sasa hivi sijui ningekuwa na followers wangapi humu ndani. Sijui ningekuwa na nguvu kiasi gani kwenye mitandao, kwenye hizi mic. Maki Yanga imefanya mambo makubwa mengi. Wachezaji wao wanafanya vizuri lakini wanashindwa kuwapromote wachezaji wao. Matokeo yake wanakuja kutafuta mchezaji wa Simba wampelekee Yanga ndio wamuongelee. Waipromote timu yao. Yaani Yanga ili iwe promoted, ionekane ipo, lazima waje kuchukua wachezaji wa Simba. Wamemchukua Baleke, wamemchukua Uklamajiki, wamemchukua Mkude, wamemchukua Chama. Umeelewa? Wamemchukua Manara, wamemchukua Senzo Masingisa, ili mradi tu timu yao iwe na mvuto. Simba ina mvuto brother. Yaani haya mazuri walioyafanya Yanga. Yanga kwa mara ya kwanza wameingia makundi. Yanga kwa mara ya kwanza tangu izaliwe imecheza fainali kombe la shirikisho. Timu imecheza fainali kombe la shirikisho. Hebu angalia huu ukubwa. Lakini wanashindwa kuizungumzia timu yao. Kazi yao kuizungumzia Simba tu. Mabaya ya Simba wanashindwa kuizungumzia timu yao.